Yo, mambo vipi? Happy New Year. Najua mwaka umeanza kama kawaida, na mwaka ukianza najua kila mtu hupanga mambo yake na naomba Mungu amfanikishie mambo yake ikuwe safi kabisa. Ama vipi yani? Na huu mwaka naomba kabla mwaka hujaenda mbali, naomba tupige story kidogo. When I was 12 years, I used to live with my grandpa. My grandpa alikuwa mtu strict sana. Alikuwa mtu ule mzazi no nonsense. Sijui grandpa wako alikuwaje, maybe alikuwa anakubembeleza, lakini grandpa wangu alikuwa mambo mbaya sana. Oh, he passed away. Msee tulikuwa tunapenda sana, alikuwa alitulea straight, alitulea na heshima like anyway, it's okay. So grandpa alikuwa mtu straight sana. One day tukiwa shuleni, nilikuwa class 3 I think. I can't remember but nilikuwa primary. I was in primary. So kuna hawa watu wenye wanakujanga shule na matoys na vitabu, penseli, alafu wanakuja wanawaambia mlete plastics, mabati, sufuria mzee, kufuli za trisako. If ulikuwa hiyo enzi, if you lived that enzi za 2000, 2005, 2003, 2002, walikuwa wanakuja shule. So wanawaitisha hizo vitu kama sufuria imetoboka, ukileta unapewa maybe kalamu ama kitabu, ama pencil ama toy ya bunduki, toy ya gun, unaelewa? Toy ya gari maybe, such kind of things. So hadi jembe, like jembe. Jembe yenyewe unaelewa, jembe maybe imechapa imezeeka. So unawapea in exchange, unawapea, wanakupea maybe kalamu, wanaangalia hiyo kitu umeleta iko worthy nini, unapea, unaweza pewa. Unaweza leta maybe mabati, mabati mzee upewe maybe rubber. You see? So nikaenda nyumbani, ilikuwa lunch time, tukaenda home. After lunch nimeshakula sana, narudi shule. Unajua ushago, we used to go home lunch. Unapata shule ni kama town, and then home ni Embakasi maybe. Unaenda home Embakasi lunch, then unarudi tao shule. You see? Ilikuwa hiyo design. Ulikuwa unaenda mguu, sio gari, sio gari. Mi sijui wewe wale wenye mlisoma group of schools, sorry. Kuna wenye tulikuwa tunatembea miguu stubishi. Hiyo design. So I went home, I ate lunch, then time ya kurudi shule. So nikakumbuka shule tuliambiwa tuende na hizo vitu mzee and whatever. And I saw kakufuli kadogo ka Trisako, kale kadogo ka Trisako, walikuwa wanatakanga Trisako specifically original Trisako. Sijui siku hizi sionangi hizo kufuli. Nikakaona hapo kwa dirisha kamevunjwa, kamevunjika. Aka kufuli kalikuwa ka cousin yangu. My cousin alikuwa anafungaga nako sanduku yake ya nguo. So alipoteza funguo akavunja. So kalikuwa hapo, unajua kufuli ikishavunjwa haina maana. Kalikuwa ka Trisako. Nikakumbuka wo, nakumbuka shule tuliambiwa tupeleke vitu kama hizi. So I decided to take it, nipeleke shule nione nitapewa nini. So I took it. Kapeleka shule. Kama kawaida nikapeana, I was given a pencil. Pencil. I was expecting nipewe kitu kama hiyo toy, kitu ya gun, unaelewa vitu ukiwa toy una vitu unatamani, eh? Ama toy ya gari, unaelewa? Ama ikienda sana at least nipewe biro pen. By that time we used to use tunatumia pencil kuandika. The people used to write with biro pen ni kuanzia class 5 kuendelea. So me I was, I think, kama si class 4.
Something like that. So I was given a pencil. And hiyo siku ikaisha, nikasema ni sawa, ikaisha, nikarudi home jioni. And my cousin saw that pencil. And it was a crime kuwa na pencil mpya na si mzazi amekununulia. Utasema umetoa wapi ama umeiba. My grandpa never used to tolerate watu wa mkono refu. Mkono refu ni watu wa kuibaiba vitu. Hey, hey. Cousin yangu, umetoa wapi? Alikuwa msichana. Sasa hii ameshakuwa mama mtu mzima. Umetoa wapi pencil? Nikamwambia nilipeana kufuli shule nikapewa. Niliharibu. She went akaambia babu, mimi nimekuwa mwizi, nimeanza kuiba kufuli kwa nyumba nikipeleka shule nipewe nini? Pencil. It's a day that I will never forget. Babu alienda directly kwa choo kuangalia kufuli ya choo. Akapata hakuna. And you know what? It was a crime. It was a crime. Hiyo kufuli kukosekana. So what happened, niligeuziwa makosa ikakuwa mimi nilichukua kufuli ya choo inayofanya iko sawa mpya, nikapeleka, nikapeana kwa wale watu wa kuchukua hizo vitu na nikapewa pencil. And that day, guys, what I it's a day I will never remember. I will never forget that day. I will always remember that day. My grandpa alichukua 5 sticks za viboko. If you know gum tree, branches za gum tree, alichukua branches 5. Hiyo siku jioni tukakula vizuri, and then after kukula akaniambia, kuja usimame hapa. Nikasimama hapo kando yake. Kufuli ya choo iko wapi? Nikamwambia babu, mimi sijui, mi kufuli nilikuwa nayo ni ile ya kuzo alikuwa amevunja, ilikuwa pale juu ya dirisha, ndio nilienda nayo nikapeana shule, nikapewa nini? Pencil. Umekuwa mwizi, vitu zinapotea kwa nyumba, kufuli ya choo iko wapi? Nikamwambia babu, mimi sijui kufuli ya choo iko wapi. Mimi sijaona kufuli ya choo. Haki ya nani, guys? Do you know I was beaten almost to death? It's a day I will remember. I will live to remember that. I was beaten. Those 5 branches of tree, gum tree, nilikuwa nachapio kila moja hadi kaisha, inavunjika, ikiisha inavunjika, inaisha kando, ingine 5 zote. I can't even remember ni viboko ngapi nilipigwa. I was beaten to an extent hata nikienda kulala, hata nikikaa hivi makalio side moja nasikia uchungu, huko nimevimba kila mahali. Nilipigwa kwa makosa ya kufuli ya choo kupotea. Ilhali sio mimi nilichukua. And I was told kesho pia dozi ni hivyo hivyo, 5 branches of tree zitakuwa hapo zinaningoja nichapwe na zote mpaka ziishe. Kesho yake nikaamka nikaenda shule. Nikasoma kutoka asubuhi mpaka lunch time, alafu tunaenda lunch tunarudi. So nikasoma hiyo siku mpaka kutoka asubuhi. I remember that day, hiyo class nilikuwa nimerepeat. You have never repeated in primary school, then you are lucky. Sisi tulikuwa unasoma usipopita unaandika not promoted or promoted. Usipopita unaandikiwa not promoted to the next class. Una repeat. I don't know kama shuleni kuna kurepeat, but kwa shule yetu we used to. Not promoted. Very poor, below average. Those are the terms that were used During that time, I don't know nowadays ni aje. So nikasoma mpaka lunch time. Lunch ilifika, nilichukua kitabu kimoja tu cha mathematics, nikakunja vizuri, nikaweka kwa mfuko nyuma ya short. Short yangu ilikuwa tu poa, lakini huku nyuma ilikuwa imeraruka, huku kwa makalio ilikuwa na tochi mbili. Yeah, so I don't know, wewe ulikuwa unavaa tafis na short mpya and whatever, but hiyo ndio life ya hiyo time. Na nikakumbuka zile viboko nilitandikwa jana, na leo pia naenda kupigwa the same viboko. Nilisema hapana. Nilijipoteza. I went, nilitembea mguu place from Embakasi mpaka Kiambu, Thika town, mguu. And I was, nilikuwa kadogo hivi. Nilitembea juu ya nilinyoro, hey. Nikikumbuka hizo viboko. Ha. Hi. Anyway, sitaki kukumbuka hiyo story. But that story changed my life. Hiyo kupigwa hivyo and whatever changed my life. It changed my life totally. Maybe kama si hiyo kunyoroshwa hivyo, maybe singekuwa mahali niko sasa. I want you to learn one thing this year. Sitaki unyoroshwe kwa makosa yenye si yako. Can you try huu mwaka? Najua huu mwaka unasema ni mwaka wangu. Make sure huu mwaka usinyoroshwe kwa makosa yenye si yako. Make sure umepanga mambo yako ikuwe safi kabisa. Mambo yako uinyoroshe na uiombee. Uambie Sir God, nakuachia mipango yangu ndio hii, na wewe ifulfill, itimize kulingana na mapenzi yako. Watu wengi huku nje hunyoroshwa kwa makosa si yao. It's another year, 2023. I wish you all the best. Wake up, work hard. Mambo itakuwa fresh. It's your boy Mosese the Storyteller.